Karibu tena mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi hii sana. Nadhani wengi nafahamu kama Wema Sepetu bwana amekuwa akisumbuka na tatizo la kushtuka kushika ujauzito kwa miaka mingi sana, na amekuwa ni mtu ambaye anajutia kwa sababu miaka nyuma kidogo alishawahi kupata ujauzito, lakini ujauzito aliweza kutoa, na baada ya kutoa ujauzito hakuweza kufanikiwa kupata ujauzito mwingine. Na ujauzito bwana ulikuwa na Diamond Platnumz. Nadhani wengi unafahamu kama Wema Sepetu na Diamond Platnumz wawili hawa miaka ya nyuma walishawahi kuwa kwenye mahusiano, na Wema Sepetu alikuwa ni mtu ambaye ameweza kumsupport sana Diamond Platnumz kwenye career yake ya muziki kipindi hajaweza kutoka, alikuwa ni mtu ambaye akimsupport sana, lakini pia kwenye maisha ya kawaida ni mtu ambaye alikuwa anamfundisha hata ngeli Kiingereza, ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana wa kumfundisha lugha ya Kiingereza huyu Diamond Platnumz. Wema Sepetu ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye career yake ya muziki, ndio maana watu wanasema kwamba Diamond Platnumz aende kote, lakini asije kumsahau Wema Sepetu kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana kipindi hajatoka. Ni mtu ambaye alikuwa akimthamini, akimjali, akimheshimu, akimfundisha baadhi ya kuishi, baadhi ya maisha aishi vipi, akiwa superstar aishi vipi. Kwa hiyo vitu vingi sana kabla hajawa superstar alikuwa anavifahamu kwamba ustar upoje, unabidi uishije vitu kama hivyo, kwa sababu alikuwa anaishi na star huyu Wema Sepetu. Kipindi hicho alikuwa ni mtu ambaye ni superstar, anafahamika sana kuliko huyu Diamond Platnumz. Japo kwa hivi sasa Diamond Platnumz ndiye ambaye anafahamika zaidi kuliko huyu Wema Sepetu. Sasa kipindi hicho wapo kwenye mahusiano bwana, huyu Wema Sepetu aliweza kufanikiwa kupata ujauzito wa Diamond Platnumz, lakini baadaye aliweza kutoa kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz baada ya kuweza kuona vile ambavyo nyimbo zake zimeweza kupenya, ameweza kupata mashabiki, ameweza kupata wanawake wanamshobokea, basi akamdharau Wema Sepetu na kuona ni mwanamke ambaye hafai, licha kwamba amempatia ujauzito, kitu ambacho kiliweza kumfanya Wema Sepetu aweze kufanya maamuzi magumu sana kuweza kutoa ule ujauzito, basi akaweza kutoa ile mimba, kitu ambacho kimekuwa kikimtafuna miaka mingi sana. Amekuwa akijutia kwa sababu baada ya kuweza kutoa ule ujauzito hakuweza kufanikiwa kupata ujauzito mwingine tena. Amekuwa akisumbuka sana kwa madaktari wengi sana mahospitali huko, wanamwambia hilo tatizo lako haliwezi kupata ufumbuzi. Amekuwa akipitia na changamoto nyingi sana, kwa sababu hata kwenye mahusiano yake ya kimapenzi ni mtu ambaye alikuwa hapati permanent love. Watu ambao wanakuja wanampenda mazima mazima walikuwa hawapo, walikuwa wengi wanakuja wana hit and run, wanamtumia tu then wanamuacha, kwa sababu anajua kabisa fika huyu mwanamke hana uwezo wa kupata mtoto, kwa hiyo hatuwezi kukaa naye tukaanzisha familia. Kwa hiyo wale wengi walikuwa tu wakimtumia, wanakuwa naye temporary tu, wakishamaliza haja zao wanamtupa huko kama takataka hivi, kitu ambacho Wema Sepetu kimekuwa kimtafuna sana miaka yote. Na swala la kuweza kutoa ujauzito amekuwa akijiona kama ni mkosaji, ni mdhambi mkubwa sana, kwa sababu baada ya kuweza kutoa ujauzito hakuweza kufanikiwa kupata ujauzito mwingine tena. Laiti angeweza kutoa ujauzito basi alikuwa anafahamu kabisa pengine angekuwa mama wa mtoto, lakini baada ya kutoa ujauzito hakuweza kufanikiwa kupata ujauzito mwingine sana, mwingine kwa wakati mwingine, kitu ambacho kilikuwa kimtesa sana maisha yake yote. Lakini siku zote anasemaga bwana, Mungu huwa hamtupi mja wake, subira yavuta heri, mvumilivu hula mbivu. Bwana Wema Sepetu baada ya kuweza kusumbuka kwa miaka mingi sana, kuweza kuteseka mno, kuweza kupitia kashfa nyingi, matusi, kudharauliwa, mapenzi yake akiwa anamtesa, wanaume wanamtumia, wanamtupa kama takataka, licha kwamba ana sura nzuri, ana shape nzuri, lakini wengi walikuwa hawana permanent love, hawana upendo wa kweli juu yake, kwa sababu wanajua fika kabisa huyu mwanamke tukiwa naye hatuwezi kuwa na familia. Nadhani nafahamu kama furaha ya familia, furaha ya ndoa ni familia, furaha ya ndoa bwana ni watoto. Ndio maana ndoa isipokuwa na watoto basi inakuwa na changamoto nyingi sana, dharau, matusi, kikubwa tu yani vitu vingi sana vinakuwa vikiendelea kwenye ndoa kama hamjafanikiwa kupata familia, kupata watoto. Aidha pengine mmoja ambaye anaonekana matatizo anaweza kumkashifu, kumtamkia kauli ambazo sio nzuri sana mwenzake, ambazo zinaweza zikamsababisha hata matatizo ya kisaikolojia, kiakili, akaishi vibaya kwenye ile ndoa, vitu kama hivyo. Sasa Wema Sepetu amekuwa akipitia changamoto nyingi sana, kwa sababu hata mahusiano yake yalikuwa ni mahusiano ambayo sio ya kudumu. Watu wengi walikuwa wanamtumia then wanamwacha, kwa sababu wanajua fika kabisa huyu mwanamke hatuwezi kupata naye mtoto, kwa sababu huyu mwanamke hatuwezi Hawezi kushika mimba, hawezi kushika ujauzito, manake huyu mwanamke ni yupo tu kama chombo cha starehe, lakini kuanzisha familia ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana wanaume wengi walikuwa tu wapo naye kwa ajili tu ya maslahi fulani, waweze kumtumia, wauchezee tu mwili wake, na baada ya hapo waweze kufanya maisha yao mengine. Kama wanaenda kuoa wanawake wengine huko wanaoa, lakini kumwoa Wema Sepetu walikuwa wakishindwa kumwoa kutokana na hiyo changamoto ya kufanyeje, ya kutokushika ujauzito. Sasa siku zote bwana wanasemaga Mungu hamtupi mja wake. Mungu bwana huwa anamsikiliza, anasikiliza maombi ya kila mmoja, kila mmoja wetu bwana Mungu huwa anamsikiliza. Siku zote wanasemaga bwana, ukiona matatizo yanazidi, ukiona changamoto zinazidi, basi jua success inakaribia, mafanikio yako yanakaribia. Ukiona basi machungu yanazidi, basi jua fika kabisa furaha yako ipo karibu. Ukiona kiza limezidi, basi jua kabisa asubuhi au nuru inakaribia. Ndicho kitu ambacho kimeweza kuonekana kwa Wema Sepetu. Bwana Mungu ameweza kumtendea muujiza mkubwa mwanamke ambaye ana miaka 40 plus, huku umri wake umeshaweza kumtupa mkono kwa kiasi kikubwa sana. Alikuwa amesha give up kwamba siwezi kupata tena mtoto, siwezi kuwa na familia, vitu kama hivyo, lakini Bwana Mungu mtenda miujiza ameweza kumfanyia muujiza mkubwa sana baada ya kuweza kulia sana, kutukana, kuchezewa sana na wanaume. Dakika za jioni kabisa ameweza kupewa kufanyiwa muujiza na Mwenyezi Mungu Bwana, kama ambavyo huyu mpenzi wake huyu Whozu alisha kusema kwamba mimi na imani mpenzi wangu huyu Wema Sepetu, mke wangu huyu, ipo siku na sisi Mungu ataweza kutupatia mtoto wa pamoja, na mimi na Wema Sepetu nampenda sana, na imani ipo siku ataweza kutupatia familia, ataweza kutupatia mtoto. Nadhani maombi hayo basi ameweza kujibiwa kuweza kujibiwa na Mwenyezi Mungu kufanya muujiza mkubwa sana wa kuweza kumpatia ujauzito Wema Sepetu. Bwana, dakika za jioni kabisa Wema Sepetu ameweza kufanyia huo muujiza kuweza kushika ujauzito, kitu ambacho kimeweza kumfanya furahi sana, lakini pia hata ndugu zake wamefurahi, lakini pia mpenzi wake amefurahi kwa sababu hakuwahi kutegemea kabisa kama ipo siku ataweza kupata ujauzito. Alikuwa amesha give up kabisa kwamba mimi basi nitaishi hivi, siwezi kuwa na familia, kama watakuwa wananichezea hivi hivi basi it's okay, mimi sina namna, sina jinsi, siwezi kumfanya mwanaume anipende kwa sababu kasoro kama hiyo wengi wanakuwa wanaifahamu, ndio maana watu walikuwa wakimchezea. Sasa Wema Sepetu amesema, mwanangu, mimi nipo hapa, mimi nasikiza, mimi nafuta chozi la kila mmoja. Bwana ameweza kumpatia ujauzito dakika za jioni kabisa. Umri wake umeshaweza kumtupa mkono, miaka 40 plus huko kuweza kushika ujauzito sio jambo ambalo ni jepesi. Tunafahamu miaka 40 wengi hata siku zile kuingia mwezini wanakuwaga wameshaacha kabisa, wameshakoma kabisa. Kwa hiyo kuweza kushika ujauzito ni swala ambalo sio jepesi. Kwa hiyo Wema Sepetu ameweza kufanyia muujiza mkubwa sana kwa dunia hii leo. Mwanamke miaka 40 plus kuweza kushika ujauzito sio jambo ambalo ni jepesi. Bwana, muujiza ni mkubwa sana ambao Wema Sepetu ameweza kufanyia na Mwenyezi Mungu, kitu ambacho kimemfanya mtukuze yeye Mwenyezi Mungu aliye juu kwa kiasi kikubwa sana, kutokana na vile ambavyo ameweza kufanyia muujiza, ametenda muujiza mkubwa sana wakaweza kumpatia ujauzito, kumpatia furaha ya maisha yake ambayo alikuwa anaitafuta kwenye maisha yake yote kwa miaka mingi sana. Amekuwa ni mtu ambaye anajuta kwa sababu aliweza kutoa ujauzito, anaona kama ni mkosaji hivi kwa Mungu, amekosea pakubwa sana, lakini Mungu Bwana hamna dhambi ambayo huwa asamehe. Bwana ameweza kumfanyia muujiza mkubwa sana wa kumpatia huyo mtoto, ameweza kushika ujauzito. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Mimi mpaka hapo sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane next time nikutakia wakati mwema, tukutane next time. Lakini chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment kwa maoni yako kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza, ni jambo ambalo ni la msingi sana. Bwana, mambo ndivyo yalivyo mpaka hapo. Mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane next time na kwa heri, bye bye.